Leo nilikuwa nataka nizungumzie swala moja ambalo tunasema kwamba madhara au kupima watoto DNA kuna madhara makubwa. Jamani, usipende kuwapima watoto DNA. Wanasaikolojia na wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii wanashauri jamii kuwa masuala ya kupima kinasaba au vinasaba DNA ili kujua uhalali wa mtoto au watoto lisiwe jambo la kukimbilia, kwa sababu lina madhara makubwa kuliko faida, na iwapo italazimu kufanya, wahusika wawe tayari kupokea na kubeba matokeo ya vipimo. Ukizungumza na habari, mkuu wa taasisi ya ustawi wa jamii Dr. Joyce Nyoni alisema katika familia masuala ya kufanya DNA kwa watoto yanapaswa kutazamwa kwa jicho pana zaidi, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko faida ambayo inatokea na kupimwa na DNA. Watoto ni kiunganishi cha familia. Watoto au mtoto, baba anayejenga bodi na watoto amewapa jina lake na mengine mengi ya kuimarisha uhusiano baina yao. Sasa ghafla unafanya DNA, unajua mtoto sio wako. Baadhi ya wanaume wanaweza kuhimili na kuendelea kuishi nao, la wengine hawawezi kuvumilia. Hapo ndio mwanzo wa kupagawanyika, alisema Dr. Nyoni kwamba DNA sio nzuri kwa familia. Alieleza kuwa jambo hilo la kupima na kubaini mtoto au watoto si wa baba husika linavunja uhusiano baina ya familia na watoto. Wakishajua huyo si baba yao, huwanyima raha na kuanza msongo wa mawazo, huku baba aliyebaini akiondoka na maumivu makali. Ushauri wangu ni kwamba suala la kupima DNA libaki kwenye masuala ya uhalifu na mambo ya mirathi, ila kama baba anataka tu kuwapima watoto kutaka kujua uhalali wao, sishauri hilo kwa sababu madhara yake ni makubwa. Tubaki na utaratibu wetu wa zamani ambao tunasema kitanda hakizai haramu. Alitoa mfano na kusema zipo familia ambazo mke na mume wameoana na wamekaa kwenye ndoa miaka mingi bila kupata watoto, na ikatokea mwanamke akachepuka na kupata ujauzito bila mumewe kujua, akalea mimba hadi mtoto akazaliwa, na wengine wakaendelea kuzaliwa kwa njia hiyo hiyo, huku mwanaume akiwalea na kubaini kuwa mwanaume hakuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini yote hayo yakabaki siri ya familia. Ndio maana nasema hili jambo liangaliwe kwa jicho pana, iwe uamuzi wa mwisho kabisa kuchukuliwa. Hivi mtoto umeshampa jina lako na umemtengeneza bodi na watoto, ghafla unapima unakuta mtoto si wako, utawanyang'anya jina lako? Hapo watoto ni wakubwa, wanajua. Unafikiri wanaishi kwa amani hapo au wataondoka? Mkeo nao ataendelea kuwa na wewe au mahusiano ndio yanavunjika? Alisema njia bora ni kubaki kwenye ile imani na kanuni ya zamani kuwa kitanda hakizai haramu, ili kuondoa mkanganyiko huo. Vinginevyo, iwapo baba amekuwa na kipimo, akubaliane na matokeo ya vipimo bila kuleta madhara kwa familia. Alisema suala la kupima DNA libaki kwenye masuala ya mirathi na makosa ya kiuhalifu, na jamii isipime kiuhalisi kukimbilia jambo hilo, kwa sababu pamoja na kuujua ukweli halina afya katika familia. Mwanasaikolojia John Shayo alisema wanaume wanakwenda kupima DNA kwa sababu ya ubunifu na wivu wa vitu, ni kwamba mambo haya husababisha migogoro kwenye jamii. Shayo alisema ubunifu unasababishwa mwanaume aamue kupima DNA ili kujiridhisha kama watoto au watoto ni wa kwake, na kwamba wivu unachangia kwa sababu mwanaume anakuwa akijiamini kama mtoto aliye naye ni wa kwake. Alisema msukumo katika kwa ndugu au marafiki pia huchangia mwanaume atake kupima DNA ya mtoto au watoto kwa kuambiwa kuwa huenda anaibiwa, na akipima na kukuta kweli si watoto wake, mambo mabaya huibuka kwenye familia hiyo. Shayo aliwataka wanaume wachukulie kawaida taarifa za DNA zinaposema si watoto wako, kwa kuwa iwapo wakitaharuki hali inaweza kuwa mbaya kwao kiafya na kifamilia zao pia. Aliwasihi pia wanajamii waweze waaminifu katika ndoa zao na waepuke kuzaa nje ya ndoa, waache uzinzi na wakishindwa hayo watumie kinga. Mkazi mmoja wa Temeke, Dar es Salaam, ambaye anaitwa Juma alisema upimaji wa DNA kwake si lazima, kwa kuwa kama akibainisha kuwa watoto au watoto si wake, familia inaweza kuvurugika na kusababisha matatizo zaidi. Wewe shinda yako nini mpaka utafute DNA? Jiulize kwanza, wewe shida yako ni nini? Halafu ukishathibitisha hili ni suala la saikolojia. Zamani wazee walikuwa hawahoji kuhusu watoto, walikuwa hawataki stress, na ndio maana walikuwa hawapati magonjwa ya moyo. Mwananchi huyo baba wa watoto wanne alisema yeye anaamini watoto wote ni wake, na kuwa hata kama wapo au yupo ambaye si wake, yeye anatambua kuwa ni wake kwa kuwa wamezaliwa kwenye tumbo la mkewe. Najua hili suala linachanganya sana sana Sasa kama ninaenda kupima DNA na ninaambiwa kuwa mmoja si wangu, hapo si ndio familia inaingia matatizoni? Kinachotakiwa ni kujiamini kuwa watoto wote wako na kunichukulia kuwa ni sawa, sio kuanza kutafuta uchawi mchawi nani. Mkazi mmoja wa Bomba Mbili Songea, Ali Saleh, alisema kupima DNA ni ushamba tu na kutojiamini kuwa watoto ni wako. Kwanza kuna msemo usemao kitanda hakizai haramu. Sasa hapo unataka nini tena kwenda kuhakikisha kama mtoto wao? Watu wanahangaika na DNA za nini? Kutafuta stress tu, alisema na kuongeza, kama unampenda ni mkeo au hata ni mpenzi tu, kuna haja ya kujichanganya kuanza kupima pima. Kwanza hata ukijua kuwa si wako, ndiyo ili iweje, huyo ni mke wako, na kama aliteleza akazaa nje, pengine ujue au usijue, huyo aliyezaa ni ndugu yao wanao. Hapa anamaanisha kuwa usihangaike na DNA, wewe tunza watoto wote wa kwako na hata wa mkeo, kwa kuwa kwanza unakuwa umeshawalea wote, hivyo ukihisi kuwa kati ya wanao yupo asiye wako, funga macho, endelea na kutunza wote. Mkazi mmoja pia alibainisha kuwa anaweza kupima DNA iwapo akiletewa mtoto wa nje ya ndoa yake, kwa maana kama akiletewa mtoto wa mwanamke aliyewahi kutembea naye kabla au hata baada ya kuoa, lakini hawezi kusubutu kupima DNA kwa watoto wa ndani ya ndoa. Alisema kama kukiwa kuna hitaji kutakuwa kumsomesha mtoto huyo au kumpatia matunzo aina yoyote, ndiyo atakubali kupima DNA kujihakikishia kuwa anayemtunza ni mtoto wake. Alisema mbali na hayo, hatokaa kupima DNA, huku akiwataka watu kuacha kupima DNA kwa kuwa inaweza kuwa ni mwanzo wa matatizo katika familia yake. Basi nilichokwambia kwa sasa, achana na masuala ya kupima DNA kama unampenda mkeo na kuto kuepuka matatizo ndani ya ndoa yako. Nafikiri kwa hilo chache utakuwa umenielewa vya kutosha. Asante na nashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi siku kila siku na kila wakati. Asante.